Hello, mambo vipi mtazamaji wetu wa channel yetu ya Nova Plus TV. Kama ilivyo kawaida yetu, kila siku huwa tunazungumza na vijana tofauti tofauti na wapambanaji, wanaharakati tofauti tofauti, tunazungumzia maisha na vitu ambavyo vinawazunguka kila siku. Kwa hiyo leo hii hapa tuko na mgeni wetu huyo hapa, mi namfahamu sana kwa majina mengi, lakini ngoja sasa ajitambulishe yeye mwenyewe anaitwa nani.
Okay. Hello, habari. Majina naitwa Pastor Timothy, lakini wengi sana wanafahamu kwa jina la Dynasty.
Okay, Dynasty, mambo vipi?
Poa, sijui una
Ah, mimi niko fresh kabisa.
vipi?
Fresh fresh. Wewe ni actor, tumeanza kukuona kwenye Street Hustling, mishemishe za mtaa. Safari yako ya kuwa mwigizaji ilianzia wapi?
Kwanza ukiachana kuigiza, yani mimi ni mpenda kamera, yani mimi napenda, yani unaweza ukaniambia chochote, ila mimi kamera napenda. Kwa hiyo uigizaji ulikuwepo, japo sio kiivo, sio kipaji ambacho unaweza kusema kwamba nitafanya au nini, la kwa sababu kipo, unaona watu wanaigiza kina Wema, kina Inuya, enzi hizo, unaona mbona lakini kama tamani hivi, mbona kamera naitaka, unaona eh? Lakini kusema kwamba one day nitakuja kuigiza movie na ikatoka, kwa kweli iko hapana, ila tu nilikuwa napenda kufanya challenges nini, TikTok, Facebook, Instagram na vitu kama hivyo, yani hivyo ko Mungu ni mwema ujue. Ehe, kutoka kule nilipo mpaka huko imetokea chance.
Yeah. Kitu gani unapenda ukiwa location?
Vitu vingi. Cha kwanza ukiwa location, kwa sababu hauwi peke yako yaani inakuwa ni kama darasa la kujifunza, unakutana na watu mbalimbali.
Mm.
Kuna wengine hata huwajui ila unakutana nao pale. Kwa hiyo inakuwa ni moja kati ya sehemu ambayo fanyaje ya kujifunza, sio darasani tu, hata huko tunapokutana unafahamiana na watu ambao hujawahi kuwajua, unaongeza tunasema connection, you never know, kuna leo na kesho. Kwenye hiyo tu movie moja haitoshi, inawezekana ukaitwa sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi napenda sana mchangamano wa
Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza unaweza kucheza kwenye Street Hustling, alafu kwenye sini ya kwanza unaicheza hivi, yaani ulipatwa na hali gani ulivyomaliza kuicheza ile sini au kabla hujaicheza?
Kwanza unajua nilikuwa na yani natafuta sehemu, unajua kwa sababu napenda kamera, kwa natafuta sehemu kwa ni wapi. Unaona? Kwa nilipopata tu ile chance, yani nikasema hivi Mungu anipe nini jamani, eh? Kitu kimetokea na nikaigiza. Yani unajua nafanya huku natetemeka, yaani unajua ile unatoka na jasho kindani ndani hadi moyo wenyewe unatetemeka. Nikasema kweli, yani episode inatoka afu umefanya afu kila mtu yani episode ni moja afu kila mtu bye, hivi kumbe unaigiza kumbe, yani unajua ile, yes.
Kitu gani labda ulikaa tu peke yako ukajiahidi, yaani ukasema kitu fulani hiki nitafanya kwa ule pale, lazima kitu fulani nifanye.
Kwanza imenijengea confidence. Hakuna kitu kizuri kama yani kwa mara ya kwanza unafanya kitu alafu kitu kimekubalika na jamii. Sasa wameacha kukuita lile jina lako walilolizoea, wanakuita jina la moto. Yani kuna muda unakaa unasema kumbe nilikuwa nacho, kumbe ilikuwa tu labda ni swala la muda, ila episode moja inanitambulisha kwenye jamii, hiki ni kikubwa, yani inanipa mimi confidence, kumbe naweza. Yani hapa nilipo sio hapa natakiwa niwepo, yani kuna stage zaidi natakiwa nipige, kuna hatua zaidi natakiwa mimi niende.
Hapo umenielezea kwenye uzuri tu, hebu kwa uchache tu, yani kitu ambacho katika hizi episodi zilivyotoka mpaka ulipofikia, ipi comment mbaya umekutana nayo?
Ehe. Kwanza tunasema ukiwa msanii kwanza kubali kuwa wewe ni jalala. Yaani unaweza ukafanya kitu ukaona wewe umefanya the best, lakini kuna mtu anaona bado. Kitu cha kwanza comment ambayo niliwahi kukutana nayo ni kwamba watu wakawa wanashangaa, yaani mdada mzuri unaliaje? Yaani kwa nini unalia? Yaani wewe mapenzi yamefanya nini? Kumbe na wadada wazuri nao wanaliaga. Hasa unaona kushangaa, kwani jamani mimi mbona ni binadamu kama nyie, na hichi ambacho nakifeel na wewe pia unakifeel. Usilie bwana, yaani mimi ningekuwa pale ningekaza, unaona. Sasa unaambia yani haipo hivyo, kwa sababu ile Ni movie na tunacheza kwenye uhalisia. Ah, director bwana amekupa, kwa nini singekuweka huku? Yaani kwa nini? Yaani anaambia hamna. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo nimekutana nayo, yaani hawajataka, hawajatarajia mimi kucheza vile, kwamba walitaka nicheze yani kipande kingine, yani sijui kwa kipande gani ambacho wao wanataka.
Ah, yani ina maana wao kutokana na muonekano wako, yani wao wamevuta picha, ni wangekuona labda uko na kibabu kinakuhudumia hivi, yani una enjoy yani kama kile wapenda kukuona tozi moja hivi anakuuliza, lakini dai hivi hiyo haipo.
Yes, that is sponsor. Ananiliza. Ipo, yaani ndio maana ipo, ila sinajua tena comment nini, lakini ipo, ipo, hakuna ambaye halii hiyo kulia lazima.
Kwenye ile tamthilia unacheza mpaka pale ulipofikia, kuna kitu umewahi kukicheza alafu kuna mbona kama ananiambia nikifanya hapa hakunichungulia huko nyuma kwenye maisha yangu huko hapo, yani hakuna kitu anakijua kingine cha
Kabisa. Yaani nahisi kabisa ulinichungulia, yaani unajua, yani kwa yani sijatarajia ujue, alafu unapewa ile mimi nishaikulia, yani unajua kulia, yani ushaikulia mpaka yani baba sawa, anamwambia mama, anamwambia hebu ongea na mwanao huyu anateswa na mapenzi. Imagine, yani wazazi wenyewe wanajua kwa yani nimeigiza tena kipande kile kile. Kwa hiyo unavyoigiza pale, inawezekana usiigize tu ile, unakumbuka yale ambayo amefanyaje, amepita, kwamba mimi hichi kitu nilipitia.
Okay, sawa. Sasa hapo umesema umeshawahi kulia kwa sababu ya mapenzi. Samani ni swali ambalo ni binafsi sana. Vipi, hauna kisasi na wanaume? Anacheka.
Kisasi hapana. Unajua wanasema yani ukianguka usibaki pale pale. Sawa, mshukuru Mungu. Yaani kwenye ile jaribio ambalo umepita, inawezekana kuna nafasi yako mbele. Kwao mimi sina kisasi na ndio maana tumeombewa kusahau, tumeombewa kusamehe. Kwao mimi moyo wangu uko baridi. Yes.
Kabisa.
Kabisa.
Unawaahidi Kwa hiyo wajivunie, wajivunie.
Kabisa, yani na huyo ambaye yuko na mimi mimi ni wake tu. Yeah.
Sawa, nafurahi hivyo kwa sababu binadamu huwa tukikwazika tunaweza tukasamea, lakini tukaishi nao, tukasema yani hii sio jichanganye mbwa yoyote hapa, nitalipa hii nitalipa. Kwa hiyo kama umesamehe na kweli unazungumza na watu wengi sasa hivi, watazamaji wengi wanakutazama, unazungumza nao, unawaambia huna kisasi, ni jambo nzuri, na pia nimejifunza katika hilo hapo, na wengine wajifunze kwamba kisasi sio issue kwenye maisha. Street hustling, mishemishe za mtaani. Umewahi kufanya mishemishe za mtaani?
Unajua kusema mishemishe, mishemishe ni nyingi, yani ni nyingi sana. Kwao hakuna mtu, sidhani kama kuna mtu ambaye amekaa hajawahi kufanya mishemishe yoyote. Yaani mishemishe imebeba vitu vingi, yani kuzungumzia mishemishe si niseme kwa namna gani. Hata tu kubeba kitunguu au beseni la mboga mboga, hiyo nayo ni mishemishe.
Dynasty, ngoja basi. Umewahi kutubebea dela ya vitumbua?
Ah, sio kwa mimi tu.
Ah, wewe, mimi nazungumza na wewe.
Ah, mimi yes kabisa. Mamangu mimi anapika vitumbua. Sawa. Mamangu mimi anapika vitumbua. Sawa. Na nishawahi kubeba. Si unaona hata wewe unakata. Wewe ndo wale ambao wanasema kwamba mimi sifanyaje, sifai kulia. Ndo wewe hapo. Mimi nishawahi kubeba.
Sawa, umeshawahi kubeba. Wakati unabeba vitumbua, kitu gani ambacho yani ulisema na moyo wako ukasema hichi lazima nipambane, hichi hapa yani kwenye utawala wangu sija kama mtoto wangu akakifanya, au vipi ulifurahia hiyo kazi kwamba idumu kwenye familia iendelee vizazi na vizazi?
Ah, kwanza yani wengine sisi hatujazaliwa kwenye maisha hayo, umeona? Kwao inawezekana mama yangu labda alikuwa ananifundisha maisha kwamba mwanangu, mimi sina uwezo huo, na pale anakuambia kabisa, mimi bwana nafanya hivi kwa ajili labda kukununulia daftari. Umeona? Kwa siku akikutuma akwambia mimi leo siko vizuri, hebu nenda katembeze, lazima uende ukatembeze upate ile 200 ili ukirudi nyumbani mama kununulia daftari. Umeona? Kwa mimi imenikuza, yani niseme imenikuza na imenilea mpaka hapa ambapo nimefikia leo.
Swali langu la msingi likoje?
Hakuna kitu ambacho uliwahi kukutana nacho kwenye hiyo mizunguko yako, au hamna kitu ambacho kilitokea kwa sababu ya hali yako ukasema hichi sitaki nikione tena?
Yes. Mimi sitaki mtoto wangu aje kuuza tena hivyo vitumbua. Sawa. Kwa hiyo mimi nitafanya kazi tu kwa bidii kwa namna yoyote ili mwanangu asipitie ambayo mimi nimefanyaje, nimepitia. Lakini hivyo siwezi kuwalaumu wazazi kusema kwamba labda kwa nini hawakutafuta kazi, hapana. Kwa hiyo ni moja kati ya njia ambayo fanyaje, unatakiwa tu upite, uvuke ili ufikie malengo yako.